Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na afisa habari wa Ken Gold, timu ambayo inaenda kukipiga hii leo dhidi ya klabu ya Young Africans. Kumbuka kwamba klabu ya Young Africans siku ya jana usiku wameweza kumtimua kocha wao Sidi Lomavic na kumuingiza kocha mwingine mpya Amdi amechukua mikoba ya Sidi Lomavic. Afisa habari wa klabu ya Ken Gold, habari za majukumu?
Salama, mambo vipi?
Mambo yanakwenda salama kabisa.
Yanakwenda, niambie.
Bwana, leo mnaenda kukipiga dhidi ya klabu ya Young Africans katika uwanja wa KMC, lakini kuna surprise kwa Young Africans, wameweza kumtimua kocha wao. Labda kocha wenu alikuwa anamsoma Sidi Lomavic namna ambavyo anacheza, lakini leo hii mnaenda kukutana na kocha mpya. Mmejipangaje na kuelekea mchezo huu?
Kwanza nasikitika kwa sababu kama klabu tulijipanga kumpasua Sid ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha klabu cha Young Africa, na yeye kwa hivi sasa hayupo katika kikosi hicho. Najua mwalimu mwingine ataongoza jahazi katika mechi ya siku ya leo dhidi ya kwetu sisi, lakini sisi kitu kikubwa ambaye tulikuwa tunasoma mbinu za kocha Ramovic, namna ambavyo alikuwa anafundisha, namna ambavyo weakness yake ilivyo. Kwa hiyo tumesikitika kwa sababu tulitaka tumfunge, si alikuwa anafunga 4-4 watu 5-4 5. Sisi tulitaka tumfunge ili akiondoka sasa aone kwamba kuna kilabu cha klabu ya Ken Gold ilinifunga na mimi. Sasa Yanga wamefanya mapema sana kumfukuza, wangemwacha mechi ya leo, alafu baada ya mechi ya leo wangemfukuza. Isiwe sababu baadaye tumemfunga Young Africa wakasema tulikuwa hatuna kocha. Sasa vitu kama hivyo sisi hatutaki itokee. Wangemwacha, sababu jana tulikuwa naye kwenye press pale. Kwa hiyo wangemwacha baada ya mechi yetu ndio wangemwambia bwana, wewe chukua kilicho chako ondoka. Lakini wao wamemfukuza kabla mechi haijacheza.
Hata mechi hajacheza. Kwa hiyo press jana alifanya.
Kwa hiyo kama Young Africa jana alikuwa kwenye press, kama Young Africa wamechungulia kwamba huyu Ramovic atakwenda kufungwa na Ken Gold. Kwa hiyo baada ya kuchungulia wameamua sasa huyu aondoke katika kikosi chao cha Young Africa.
Wakaona
Lakini sisi tulisema amechukua mapema sana, maamuzi ya mapema sana. Tulitaka tumpasue ndio amfukuze. Isije kwa kama tumemfunga Young Africa leo, nawaambia mashabiki wa klabu ya Young Africa na watu wa Young Africa kwamba isije kama tukawafunga leo majira ya saa 10 katika uwanja wa KMC pale wakasema walikuwa hawana kocha. Sisi sababu hizi hatutaki. Na watahadharisha mapema kwamba tutawafunga na usiseme kama tumewafunga kwa sababu kocha hawana.
Hawana.
Wao wenyewe ndio walikuwa na maamuzi ya kumbakisha mpaka mechi yetu iishe ndio wasepe.
Ina maana jana akafanya press kocha Sidi Lomavic.
Yes.
Amehusika kwenye kuiandaa timu kwenda kuiface nyinyi Ken Gold.
Yes.
Lakini mwisho wa siku usiku kwa mkia leo kocha sio kocha tena.
Yes, ndio maana nimekuambia nimesikitika sana kama club. Mimi kama Jose Mkoko nimesikitika sana namna ambavyo wamemfukuza, wamekubaliana pande zote mbili. Sio wamemfukuza sababu nimekubaliana pande zote mbili. Tuseme amemfukuza sababu ni mbaya. Tuseme ni makubaliano ya pande zote mbili, makubaliano ya Yanga na Ramovic. Waachane. Lakini sisi tunasema kwamba wameachana mapema sana. Kwa nini wasingeachana baada ya mechi? Sisi tulikuwa tunamhitaji yule. Sasa alikuwa anafunga Kagera 4, kawafunga Fountain sio 5, sio kawafunga nani? Sisi tulikuwa tunamhitaji tumuoneshe kwamba tunafanyaje, tunachezaje pila dhahabu, saga mwagie inachezwaje, tunataka tumuoneshe Ramovic, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya hayupo.
Lakini Lakini wenyewe wanasema kwamba hii ni bahati njema sana kwa Ken Gold kwa sababu naenda kucheza na Yanga ambayo haina kocha, hata yuko kocha mpya ambaye ametangazwa.
Sio bahati njema, ni bahati mbaya pia kwa Ken Gold kwa sababu sisi mwalimu tulikuwa tunamsoma yule Ramovic tumfungaje, afu weakness yake tushaigundua mapema. Sasa anakuja kocha mpya au anakuja kaimu kocha, tunaanza upya. Kwa hiyo saizi ni 50-50, hatuwezi kujua kaimu kocha anaingia na plan gani. Lakini sisi tunachojua tumejiandaa vizuri, tutakwenda kumpasua Yanga leo, tupate alama tatu, tukikosa alama tatu basi tupate alama moja. Lakini inawezekana kumfunga Yanga, inawezekana kumfunga Yanga na Yanga anafungika vile vile.
Inawezekana. Lakini kuna malalamiko nimeona sana kwenye mitandao ya kijamii hasa afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi alisema kwamba Ken Gold ndio timu inayoonewa zaidi na maamuzi ya marefri hapa nchini Tanzania kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.
Kuhusu maamuzi ya referee, mimi sipendelee kuwaongelea sana mareferee. Waache wanafanya kazi yao, wakiona kazi yao inastahili kufanywa, waache waendelee kufanya. Lakini kuhusiana na klabu ya Ken Gold kuonewa, sio nini nini, maneno mengi, mimi kwangu waga sizungumzi kuhusiana na mareferee, na waache kwa sababu wao ni chombo maalum cha kushughulikia masuala ya mpira ndani ya uwanja. Kwa tunawaacha, kama wanatuonea sawa, kama hawatuonei sawa vile vile. Lakini kuhusiana na mareferee mimi sipendelee kuongea kwa sababu na mambo mengi sana, lakini siwezi kuongelea kuhusiana na mareferee. Kwa hiyo tuache. Kauli yake Zaka nimesikia, alikuwa anaelezea vitu muhimu sana, lakini mimi kwangu siwezi kuzungumza kuhusiana na mareferee.
Au unaogopa panga la TFF lisije likakukuta?
Hapana, yani mimi sipendi kuzungumza marefari kwa sababu marefari ni binadamu pia na wao. Kwa hiyo huenda leo akapatia, kesho akakosea, kama wewe una maisha unavyoishi. Yes, lakini kama kwenye kuonewa si nini, mimi sizungumzie. Maybe watu wanaona hayo ambayo yanatokea, ndio maana wanazungumza, lakini kwangu mimi hapana, siwezi kuzungumzia kuhusiana na marefari.
Tukiangalia kikosi chenu cha Ken Gold kimefanya maingizo mapya makubwa sana kwenye dirisha dogo la usajili. Tunaona kina Bernard Morrison, kuna mdogo wa Bernard Morrison, lakini vile vile kuna mchezaji huyu Chilwa ameingia kwenye kikosi chenu. Tutegemee leo kuipatia Young Africans surprise kama ambavyo Tabora waliipatia surprise pale Azam Complex.
Kwa wachezaji ambao tumewasajili, Bernard Morrison peke yake ndio atakosa, lakini wengine wote wapo wanajiandaa na timu, wanajiandaa na mechi. Kama mwalimu akiwa na uhitaji wa kuwatumia basi atawatumia, lakini kama akiwa hana uhitaji wa kuwatumia basi hatawatumia, lakini walimu wakiwa na utayari basi watawatumia. Tunategemea surprise, lakini sisi tulijiandaa vizuri sababu tunajua tarehe 5 tulikuwa sana Young Africa, kwa hiyo maandalizi yalikuwa mapema na tulijiandaa vizuri, na tukuja Dar es Salaam sio kucheka, sio kuangalia magorofa, sio kuangalia vitu vya Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam kwa ajili ya alama tatu. Tukishindwa alama tatu basi alama moja, kwa sababu tumekuja kazi, sio kuja kucheka cheka wala kuja kuangalia magorofa.
Wakati mnatambulisha wachezaji wenu pale Sokoine jijini Mbeya, ulisema mwenyewe kwa kinywa chako kwamba safari hii atakayekutana na Ken Gold lazima kilio kimkute.
Tunaanza na mechi hii, ni mechi 14 ambayo tumezihesabia, tunataka alama 42. Tunaanza na Young Africa. Michezo 14 ilikuwepo. Leo tunacheza mchezo wetu wa kwanza kwenye michezo ile 14 ambayo imesalia, na tunaamini kwamba tunakwenda kufunga kazi, tunakwenda kupata matokeo kila mchezo na tutasalia kwenye ligi.
Mnaenda kusalia kwenye ligi kama ambavyo mnaamini. Mbinu gani ambayo labda kocha ameiandaa leo kwenda kuifanyia ubaya Young Africans katika uwanja wa KMC katika mchezo wa leo?
Mbinu za mwalimu anafahamu mwenyewe, na ukizungumza hapa mbinu unatoa siri ya kambi. Kwa hiyo mbinu hatuwezi kuzungumza kwa sababu mbinu ambayo ni mwalimu mwenyewe ndo anatoa mbinu akiwa uwanjani, anawafundisha vijana wake. Sasa tukisema mbinu hapa tunakuwa tumetoa siri ya kambi, tumekuwa tumetoa silaha kwa mpinzani.
Siri ya kambi.
Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kama hiko. Kwenye mbinu mwalimu mwenyewe anafahamu anaingia na mbinu gani, atafanyaje, lakini sisi tunachohitaji kwa mwalimu ni kupata alama tatu, tukikosa basi tupate alama moja.
Kwa kumalizia na hili, Simba Sports Club wanatamani sana Ken Gold leo muibuke na ushindi. Yaani ndio furaha yao hiyo, wanatamani sana. Hata nikipita pita mitaani nikizungumza na mashabiki mbalimbali wa Simba wanasema tunaiombea Ken Gold leo ibuke na ushindi dhidi ya klabu ya Young Africans. Je, kuna support kubwa kutoka kwa klabu ya Simba kuelekea mchezo leo?
Hatujapata support, labda tuone uwanjani kwamba wanakuja kutusupport sawa, lakini mpaka hivi sasa hatujapata support yoyote kwa klabu ya Simba, lakini watu wengi wanatuombea Simba, wanatuombea tushinde kwa sababu wao wana vita kule juu ya ubingwa, ndio maana wanatuombea ushindi. Sasa kama unashindana na mshindani wako ambaye mnapambana kwa ajili ya ubingwa, lazima muombe njaa, kitu ambacho anakifanya Simba. Kama sisi tunavyomuombea njaa Kagera Sugar, kama sisi tunavyomuombea njaa Pamba, kama sisi tunavyomuombea njaa Dodoma Jiji, tunavyomuombea njaa Tanzania Prisons, na wao pia lazima waombeane njaa wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wanakuja upande wetu, sababu sisi kama club hatujaona support, maybe uwanjani hatuwezi kujua kwa sababu mechi saa 10 huenda akaja uwanjani mashabiki wengi wa Simba kutupa support. Lakini naamini kama tupa support, sisi malengo yetu ni watupe support, wasitupe support, malengo yetu ni kupata alama tatu ama alama moja katika mechi ya leo.
Nikutakie kila laheri kuelekea mchezo wa leo dhidi ya klabu ya Young Africans katika mchezo unaopigwa majira ya saa 10 kamili pale uwanja wa KMC.
Shukrani sana.
Nikutakie kila laheri.
Asante sana.